Leo ukipita kwenye peji tofauti za Instagram na platform tofauti tofauti Tanzania, utakutana na kitu ambacho watu wengi wameshangazwa nacho. Hii inaonyesha kwamba wachezaji huwa wanakubaliana sana sana wenyewe kutokana na vitu vyao ambavyo wanavifanya uwanjani. Hii imetokea leo wachezaji wa Simba wakiwa mazoezini katika dimba la Benjamin Mkapa, kwenye mazoezi ya kupasha misuli baada ya kimbembe kizito ambacho kimewakuta pale Mbeya. Moja kati ya ishu kubwa ambayo watu wengi wanaizungumzia kwa sasa hivi ni baadhi ya wachezaji kucheza staili ambayo huwa anaifanyaga Mayele pale ambapo anafunga bao. Imekuwa ni kitu ambacho kila mmoja ameshangazwa kwa aina yake kuona mchezaji wa timu pinzani kukubali kitu ambacho kinafanya na mpinzani wake. Hii kibongo bongo na mpira wetu wa Afrika inakuwaga ni ngumu sana. Wengi wao huwa hawakubali kitu ambacho anafanyaga mpinzani wake. Hii imetokea leo baada ya wachezaji wa Simba wakiwa kwenye mazoezi mepesi mepesi na kuonekana kama wakiwa wanatumia ile staili ya Mayele, kama yani inaonekana kabisa wameikubali staili ya Fiston Mayele. Hapa unamuona Sakho, Pepe Sakho, unamuona na Jonas Mkude wakiwa wanacheza hii staili, lakini namuona pia Inonga akiwa naye pia anagusia gusia kwa mbali hivi staili ambayo huwa anaitumia Mayele. Wengi tunajua kwamba Mayele kwa sasa hivi amekamata kwelikweli kwenye mambo ya soka, hasa hasa staili yake ya kushangilia anapofunga bao. Utapita mtaani sasa hivi mashabiki wa Yanga wanatembea kifua mbele kabisa kutokana na juhudi kubwa ambazo analifanya Mayele katika upachikaji wa mabao. Lakini pia watoto wadogo wanaitumia staili ya Mayele. Tumeona baadhi ya ngoma mbalimbali ambazo zinatoka sasa hivi wanaimba, lakini pia wanatumia staili ya kucheza ambayo anaifanyaga Fiston Mayele anapofunga goli. Kwa hiyo itoshe kwamba kusema hii ni staili ambayo sasa hivi imeingia, sio kwa upande wa wananchi tu, bali hata kwa upande wa Simba. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho watu wanakisubiria sio kuona mazoezini tu, siku moja utakuja kuona mchezaji wa Simba kafunga bao lakini anashangilia staili ambayo anaifanya Fiston Mayele. Tumeona wachezaji mpira kwenye nchi kama za Ulaya, nchi ambazo zimeendelea kwenye soka, huwa anapoona staili nzuri inafanyika, labda anafunga Ronaldo ama anafunga Messi, staili yake, tunaona mchezaji mwingine wa timu nyingine kubwa huwa akifunga anajaribu ku appreciate kitu ambacho amekifanya mchezaji mwenzake. Tumeona staili ambayo huwa anaitumia sana Cristiano Ronaldo anapofunga goli, tunaona sometimes huwa anaitumia pia Kylian Mbappe kushangilia staili kama hiyo. Lakini hii imetokea kwa watani wa jadi katika soka la Tanzania, Simba na Yanga. Fiston Mayele staili yake imeingia kwa wanamsimbazi. Sakho anashangilia vile vile ambavyo anafanyaga Mayele, lakini pia Mkude anashangilia vile vile ambavyo anafanya Mayele, lakini pia wakili msomi Bernard Morrison naye pia ametesti staili hii ya Mayele ya kushangilia uwanjani. Hii ni staili moja kali sana sana. Nadhani hii itaenda kuteka sasa hivi, sio kwa wachezaji wa Simba tu, bali naamini timu nyingi ambazo zinashiriki ligi kuu za Tanzania wataitumia hii staili. Ni moja kati ya staili nzuri kweli kweli, ile ya kupiga kwenye mkono pa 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 pa, afu unapiga kichwa hivi. Na juzi ametupia kwa hivyo staili ya kupiga kichwa hivi na akaenda akashangilia hivyo hivyo katika mechi yao ambayo walikuwa wakicheza na Coastal Union ya Tanga. Tukumbuke kwamba moja kati ya michezo mikubwa ambayo inawakabili watani hawa siku za usoni ni Simba Jumamosi anayekitupa uwanjani na Mtibwa Sugar. Tunajua kwamba mechi hii imepelekwa kule Manungu Turiani, moja kati ya mechi ngumu sana. Labda pengine goli litakalofungwa siku hiyo tutaona staili hii ikitumika uwanjani kushangilia kwa wachezaji wa Simba kuonesha kwamba tumeikubali hii staili, tumeipokea. Sasa iwe staili ya taifa, iwe inatumika sasa kitaifa, sio inatumika tu na wananchi ya sasa Fiston Mayele. Lakini pia Yanga anakabiliana na mchezo mgumu sana ambao utapigwa Jumapili dhidi ya Polisi Tanzania, moja kati ya mechi ngumu kweli kweli ambayo inaenda kuchezwa pale mjini Arusha. Kama unavyojua Polisi Tanzania ni moja kati ya timu ngumu sana sana sana. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vitaenda kuchimbika wiki hii ni miamba ya soka Tanzania, Dar es Salaam Young African na Simba Sports Club.
Kwenda kukutana na timu ambazo ni ngumu kwelikweli, Simba akiwa Morogoro kule Turiani, Yanga akiwa pale Arusha. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho tunakisubiria sisi mashabiki ni staili hii. Je, itakuwaje staili hii? Je, itatumika sasa na wana Msimbazi katika kushangilia ama vipi? Fiston Mayele anaongoza sasa hivi katika watu ambao wamepachika mabao mengi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Moto wake ni wa kuotea mbali, moto wake ni hatari kwelikweli, kwa sababu kila siku zinavyokwenda Fiston Mayele anapachika kambani, siku zinavyozidi kwenda Yanga anakaa kileleni. Yanga pointi 32 anaongoza ligi kuu soka Tanzania bara akiwa juu kabisa. Mtani wake ana hasira naye kweli kweli, anamchungulia, nitamfikiaje kule juu huyu Yanga huyu, nifanyeje? Yanga sasa hivi anaonekana kabisa mwaka huu amezamilia kwelikweli kulipata taji la ligi kuu soka Tanzania bara, lakini hata Simba naye pia anaitaka ligi kuu, lakini yeye sasa hivi anamuombea njaa kwelikweli Yanga, anamuombea hata adraw basi hata mechi tatu basi, ama kama sio kudraw japo apoteze basi hata mechi mbili, mradi na yeye aweze kusogea kileleni na kuongoza naye ligi ya kutetea ubingwa wake. Unaweza ukaacha komenti yako hapo mfuatiliaji wa TopLeveltz, tukio hili ambalo limetokea kwa wachezaji wa Simba kuonesha mapenzi katika staili ambayo anaionyesha Fiston Mayele pale ambapo anafunga bao. Acha komenti yako hapo, unahisi kuna kitu gani hapa kati ya wachezaji wa Simba na wachezaji wa Yanga? Hawa tunajua ni watani, lakini wamekubaliana, yani watu wamekubali bwana kwamba bwana hiyo staili ni kali sana na sisi wenyewe pia inabidi tuitumie bwana. Haiwezekani bwana muitumie peke yako wananchi, nyie mna nini bwana? Tunaitumia bwana hivyo hivyo. Kwa hiyo Morrison akitupia kama Mayele, Sakho akitupia kama Mayele. Unaweza ukaacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi kwa update zaidi. Mimi nijue kwa jina moja tu la Steven Ngovi. Enjoy kidogo hapa vitu ambavyo vinafanyika kwenye mazoezi. Asante.
Fiston Mayele